Wa wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, Elasto Sima, ameutaka uongozi wa Taasisi ya Amani mkoani humo kushirikiana na serikali katika kuielimisha jamii ya namna ya kuondokana na tabia za kujichukulia sheria mkononi. Amesema hayo wakati uongozi wa mkoa wa taasisi hiyo ukiongozwa na mwenyekiti wa kanda ya Ziwa wa Taasisi ya Amani Bwana Maulid Kambuga kufika ofisini kwake kujitambulisha kufuatia Bwana Sima kuteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa wilaya mpya wa Bukoba. Bwana Sima amesema kuwa anachukizwa na vitendo hivyo ambavyo vinagharimu uhai wa watu, akitolea mfano tukio la hivi karibuni la mke wa mwenyekiti wa mtaa wa Mkituri kata Kibeta halmashauri ya Bukoba kuuawa kisha mwili wake kutelekezwa nje ya nyumba yake. Amesema kuwa Taasisi ya Amani kama mdau wa amani wilayani humo anao wajibu wa kuisaidia serikali kutoa elimu sambamba na kuvisaidia vyombo vya usalama kujua viashiria vya uvunjifu wa amani. Amesema kuwa ukomeshaji wa vitendo hivyo uko mikononi mwa wadau na wananchi wenyewe kutoa elimu sambamba na kupatikana kwa wahusika na kuwajibishwa. Mbali na kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kutoa fursa ya kukutana nao, mwenyekiti wa kanda ya Ziwa ya Taasisi ya Amani Bwana Maulid Kambuga amesema ni jukumu la taasisi hiyo kutoa elimu ya amani kwa jamii. Amemwahidi mkuu wa wilaya ya Bukoba Elasto Sima kumpatia ripoti ya kila robo ya mwaka ya shughuli za amani zinazotekelezwa wilayani humo itakayoambatana na ushauri kwa serikali katika kuimarisha amani kwa jamii. Bwana Kambuga amesema kuwa uongozi wake utashirikiana kikamilifu na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Bukoba katika shughuli yoyote watakayohitajika na kwamba Taasisi ya Amani imejipanga kuyafikia maeneo yote yanayohitaji elimu ya amani. Sambamba na mwenyekiti wa kanda, wengine walioambatana naye ni Wenceslaus Kaindoa, mratibu wa ofisi ya katibu mkuu, Gloria Lwebasila, mwenyekiti wa taasisi hiyo mkoani Kagera, Speli Balingilaki, katibu wa mkoa, Arnold Kailembo, afisa mipango wa taasisi hiyo, Amada Simba na Octavian Edelik kutoka kitengo maalum ndani ya taasisi hiyo. Kwa mengine mengi na mazuri kuhusu Taasisi ya Amani na habari nyinginezo, endelea kufuatilia chaneli hii. Hakikisha una subscribe, like na kucomment.